Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.
Swadakta mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa ndani ya Talanta Mwanza Media. Kama unavyoona mazingira haya, tunakujia moja kwa moja kutoka SIMBI Africa Collection Limited ambayo ipo katika Gate Mall, iko maeneo ya Ukunda katika mjengo mmoja na Naivas ghorofa ya kwanza. Na siku ya leo tunazungumza kwa mapana na marefu kuhusu shughuli kuu ambayo imeweza kusikika katika kila masikio, tukizungumzia Mr and Mrs Samba, makala ya kwanza mwaka 2024. Na katika mkao huu tuko naye mkereketwa na mhusika mkuu wa shughuli hii, tutakuwa tunasemezana naye, lakini kukumbusha tena kuwa tuko SIMBI Africa. SIMBI Africa ni moja kati ya duka ambalo linaweza kuuza mavazi yenye asili ya Kiafrika, mtindo wowote ule ambao unahisi kuwa huu unautaka, fika katika duka hili utaweza kujionea vitu vingi zaidi ili ukaweze kufurahi kuvalia mavazi yenye asili ya Kiafrika. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media.
Asante.
Yes, tunafurahi sana. Kwa mpenzi mtazamaji, basi hii sio sura ngeni kwake kwa sababu tumetangamana mara kadhaa na tumekuwa na ushirikiano wa kiutendakazi tukizungumzia masuala ya sanaa, masuala ya kijamii na tuna kila sababu ya kuhakikisha kuwa leo tunapokaa basi kwa faida tu ya mtazamaji ambao pengine ndio mara yake ya kwanza kuangalia, ujitambulishe majina yako, kwa sababu leo tunasema mambo ni mengi alafu muda mwenyewe ni mchache.
Ahlan wa sahla, mimi naitwa Mohamed Ali Mwachausa.
Naam.
Mimi ni mfanyikazi wa shirika la Samba Sports Youth Agenda na ninafurahi kwamba leo tuko hapa tukizungumzia masuala mazima ya talanta.
Yes.
Naam.
Okay. Umeweza kutoa, umekuwa direct, let me say that. Umekuwa direct, unasema leo hakuna kupoteza muda. Yes. Tunaona hata nguo uliovalia tukiwa kule kwenye mtaa tutasema uzi uliovalia una ujumbe fulani, una ujumbe fulani.
Uzi.
Tunaona Mr and Mrs Samba, tunaona SIMBI Africa iko hapo, tunaona Samba Sports Youth Agenda.
SIMBI Africa Collection, Samba Sport iko hapa.
Pengine kwa ufahamu wa haraka haraka uweze kutuelezea ni ujumbe gani umeubeba kwa mtazamaji na atarajia nini katika siku chache zinazokuja.
Kwanza niseme kwamba ni ibra kubwa tukizungumzia kuhusu tamasha zima la ulimbwende la Mr and Miss Samba.
Yes.
Niseme ni wazo ambalo lilichipuka kama wazo dogo, lakini ni wazo ambalo limekuwa kubwa kuliko hata uwezo wetu.
Naam. Yes.
Maanake lilichipuka kama mchicha na sasa linaenda kama mbuyu.
Naam.
Kwa hivyo tamasha la ulimbwende la Mr and Miss Samba ni tamasha ambalo ni la kupeana fursa ama kwa Kiingereza platform kwa vijana wa Kwale ili kwamba waweze kupaaza sauti zao hususan kwa ubunifu wao na fikra zao na mapendekezo yao kwa vipi ambavyo wangependa jamii yao iwe.
Naam. Yes. Yes. Naam. Yes. Naam.
Tutakumbuka kwamba jamii imegubikwa na changamoto chungu nzima ikiwemo changamoto ya mimba za mapema, ghasia ama tuseme violence ya sexual and gender based violence.
Yes.
Vile vile kaunti yetu ya Kwale imegubikwa na suala la uhalifu wa vijana.
Naam.
Vile vile utapata kwamba tuko na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi na tukajiuliza ni wangapi kule nje kama vijana ambao kwamba labda wako na ari na azma ya kubadilisha jamii yao, lakini hawajapata nafasi.
Naam. Yes. Naam.
Kwa hivyo sisi kama Samba Sport tuna maisha yetu ni kuweza kubadilisha jamii kupitia michezo na sanaa.
Yes. Naam.
We exist to inspire and influence behavioral transformation through sports and arts.
Naam.
Sasa tukasema kuna wengine wanacheza boli na wanapokuja tunalingania, lakini je, wale ambao kwamba hawachezi boli labda ni waigizaji?
Na pengine kwa kukata kalima hilo swala tushawahi lizungumzia sana, tukiwa na nikataja wana mitindo, nikataja wanadensi, masuala mengi.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo
Ndio mkoko unaalika maua sasa, tuhakikishe kwamba si michezo tu, sanaa tumefanya kiasi, kutumia nyimbo, kutumia michezo ya kuigiza kiasi, ili kwamba kupitisha ujumbe na pia kuboresha maisha ya vijana.
Naam. Yes. Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa tumezama ndani zaidi, tumeleta tamasha la ulimbwende ili kuweza pia kuweza kuwa ni fursa wa vijana zaidi ya 400 500 waje wabadilishane mawazo, lakini pia wafurahishwe na wale walimbwende ama wale contestants.
Yes. Yes. Naam.
Na vile vile tamasha hili wale walengwa ambao ni contestants tunavyozungumza sasa hivi wako kambini wanafundishwa, wanapata kujengwa uwezo masuala ya afya ya akili ili kwamba Wawe ni vijana ambao kwamba wameboreka kinamna ambayo wanaweza kuhimili vuguto la kimaisha, ama ukipenda emotional intelligence ama resilience.
Yes. Naam.
Vile vile wanafundishwa masuala ya uongozi, maanake huwezi kuwa tuseme mtu mwenye mbinu faafu kwa jamii kama hauelewi uongozi. Vile vile wanaenda kufundishwa mbinu ya uwasilishaji wa ubunifu wao, ukipenda facilitation and communication skills. Inaweza kuwa kuna wazo zuri lakini huwezi kulipitisha kwa watu. So sisi tunaenda kuwafundisha pia mbinu za uwasilishaji, mbinu faafu ama mbinu za kisasa ambazo wanaweza kuwasilisha ujumbe wao ili waweze kubadilisha jamii. Vile vile wanaenda kufundishwa kindani zaidi masuala ama elimu ya afya ya uzazi na haki, ama sexual reproductive health and rights. Vile vile wanaenda kufundishwa namna ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, kwamba watakuwa na mafunzo ya climate justice, ili kwamba pia waelewe ni vitu gani vinaathiri mazingira na watafanyaje. Vile vile wanaenda kufundishwa masuala ya peace building, conflict management, conflict prevention, conflict mapping na vitu kama hivyo. Kwa hivyo alafu pia wanaenda kufundishwa namna ya kuandika mapendekezo ama proposal writing. Alafu wanaenda kufundishwa namna ya kupitch, kwamba labda ukiwa na dakika 3 peke yake na kuna mfadhili unamwambia nini mpaka apendezwe kukusaidia ile jambo lako. Kwa hivyo tunaenda kuwapika ili kwamba ile siku ya siku tarehe 21 Disemba mwaka 2024 pale Avion Schools, anapopanda kwenye jukwaa, ukimpatia dakika zako 3, anakueleza vile ambavyo angependa kufanya jambo kwenye jamii na labda ikakusibu wewe kutaka kumuunga mkono. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo tunaenda kulisubiri in the next wiki 3. Na niseme tu wako imara, wana ubunifu, wako na mawazo, ni warembo, ni wa vijana watanashati. Kwa hivyo nipende tu kumweka wazi mtazamaji, ni kutayarishe kwamba utaona vitu ambavyo vitakuwa vimehifadhi wakati wako ukienda pale.
Kweli. Na tunapozungumzia makala ya kwanza, na kuna wakati fulani nilikuwa nikiangalia mdahalo fulani wa msanii fulani wa Tanzania, sitamtaja, akawa anazungumzia mara nyingi katika sanaa kuna changamoto unapofanya kitu kwa ukubwa zaidi, wanasema ku bounce back na kuwa changamoto kubwa sana. Tukiangalia maandalizi ambayo yamewekwa katika Mr and Mrs Samba, tunaona ni maandalizi ambayo ni makubwa sana. Na je, unahisi ni kitu ambacho kinakwenda kuwa endelevu? Na katika kuwa endelevu wake, ndoto yake katika siku zijazo ni nini? Kwa sababu sasa hivi umetuelezea masuala ambayo sasa hivi yanazingatiwa. Katika siku zijazo ni kipi ambacho kitakuwa kinazingatiwa pakubwa zaidi? Kwa sababu hivi tunavyoongea kuna watu wanasema kuwa wamekosa fursa ya kuweza kushiriki pale.
Wamekosa fursa, yeah.
Lakini najua jibu utawaambia kuna nafasi nyingine katika siku zinazokuja.
Naam, kwanza niseme tu kwamba leo hii asubuhi tumekuwa katika radio talk show na ile inayojitokeza ni wazazi wanasema mimi niko na mtoto sijui miaka 16, miaka 17, atajiunga vipi? Nasema definitely kwa sababu ya sheria hatuwezi kwa mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 akaingia katika tamasha la Ulimbwende. Lakini kuna wengine wanasema mimi na watoto wangu pia, je, wanaweza kujiunga namna gani? Kuna vijana ambao kwamba tumewapata kwenye streets na kwenye mitandao wanasema bana, mbona mlifunga mapema hiyo hali ya uwasilishaji. Kwa hivyo niseme tu kwamba Mungu akitujalia kwamba vile tunavyokwenda tukapata ufanisi mkubwa kama tunavyotarajia na kuuomba kwa Maulana, basi mwaka ujao itabidi tufanye mapema sana. Hiyo bouncing back ambayo ni ngumu, si nataka tuweze kuidhibiti na tuweze kuwa na vyombo vya habari. Mwezi wa 7, mwezi wa 8 tayari tuko nyanjani, tunaambia jamani, tamasha la Mr. Miss Samba linakuja. Na mwezi wa 9 ama mwezi wa 10 tunachukua maombi, na mwezi wa 10 ikifika katikati tumefunga maombi. Kwa hivyo mtu asiachwe nyuma. Kuna watu kutoka Kinango, kutoka Samburu, kutoka Lungalunga wameuliza mbona wao wameachwa nyuma. Kuna watu kutoka Diani hapa hivi wanasema mbona wao hawakupata fursa. Kumbuka tulifungua kwa wiki 2 peke yake na tukapata maombi 74. Mwaka ujao Mungu akipenda tutaifungua kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya kuhamasisha. Sijui tutapata watu wangapi.
Hapo tunasema kazi ipo. Niruhusu kuzungumza mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, basi kama unajionea tunakuja moja kwa moja kutoka SIMBI Africa Collection. Ni moja kati ya duka ambalo linashughulikia pakubwa zaidi nguo zenye asili ya Kiafrika na limedhamiria kuhakikisha kuwa linazingatia Uafrika katika mavazi na ni bei ambayo wewe mteja Unaweza kumudu. Kwa hiyo unapoenjoy kuweza kutazama kipindi cha Talanta na Sanaa, basi una jukumu la kuhakikisha kuwa unapendeza, kwa sababu hata hivi nilivyokaa niko hivi kwa hisani ya SIMBI Africa Collection Limited. Tunazungumzia swala zima la Mr and Mrs Samba, moja kati ya shughuli ambayo itakuwa kubwa zaidi kutokana na maandalizi yake ya mvuto, tukitambua pia wale wadhamini wa shughuli. Nitataja tu kidogo alafu utatupatia kwa sababu na hakika na ratiba kamili. Natambua pale kuna SIMBI Africa, natambua pale kuna Gumzo CBO, natambua pale kuna kuna Kombani Homes, kuna Kwale Youth Assembly na wale wengine wengi ambao pia utamjuza mtazamaji.
Gumzo CBO, Kombani Homes, Naam.
Yes. Kwa hiyo hili swala limekumbatiwa pakubwa zaidi. Unahisi itakuwa moja ya njia ya kupunguza visa vya ukosefu wa ajira? Kwa sababu lazima pia nimeona kitu ambacho kinahusiana pamoja na vijana kujiwezesha pale katika kuwekeza. Unahisi itakuwa inatatua? Kwa sababu kuna nimekutana na semi fulani ya ucheshi. Kwa sasa hivi kila mmoja anakumbatia watu wanafuzu, watu wana graduate sasa hivi. Watu wana graduate, lakini kuna watu wanasema wana graduate alafu waje mtaani wauze maji wafanye nini. Ni kitu ambacho kinazungumzwa, kikizungumzwa kwa ucheshi kinachekesha kwa lugha ya ucheshi, lakini Kinasikitisha.
lakini chaumiza.
Kinasikitisha. Kwa hiyo unahisi ni njia mojawapo ya kuweza kutatua swala la ukosefu wa ajira na kuondoa pia uhalifu?
Labda tu niseme, na hii nitasema kwa uchungu sana, kwamba dosari kubwa ambayo kwamba tumekuwa nayo sisi kama Kenya ni kwamba tumenasibisha elimu na ajira, kwamba soma mwanangu ili uweze kuja kuajiriwa, ama mimi naenda shule ili niweze kuja kuajiriwa. Na ndiposa utapata mitaani sasa hivi watu maskani wanaambiana usome uende wapi, maanake hakuna kazi. Tunaponasibisha elimu na kuajiriwa, basi tumeanguka sana. Na ndiposa wanao graduate na ambao ana graduate alafu aje tu auze maji. Lakini kuuza maji ni mtaji. Kuuza maji ni mtaji. Kunao wanaouza maji na wamejijenga. Kunao wanaouza njugu na wamejijenga. Kunao wanaouza vibibi na kashata na wamejijenga. Kunao wengi mjini Mombasa wenye wamebobea katika kazi ya kuuza snacks, viazi karai na ukwaju, juice na bajia, na wamejenga manyumba. Kwa hivyo tuondoe kunasibisha elimu na ajira moja kwa moja.
Kipindi fulani nilikuwa nimeketi, utakuwa na mfano anaitwa Ahmed Said, ni mkereketwa wa masuala ya kijamii na pia ni mwenyekiti mkuu katika kampuni moja inaitwa Kwanpu Kenya, Kwale Network of People of Use Drugs. Ahmed Said, historia yake kwa kifupi, alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatumia mihadarati.
mihadarati Kwa kujibwenga.
Yeah. So amebadilika. Tunapozungumza leo, Ahmed Said ni mkereketwa, yuko katika bodi ya mambo na kuangalia maslahi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Yule pia yuko katika bodi ya kuangalia watu wanaotumia masuala ya mihadarati, ni mshiriki katika masuala ya shirika la NACADA na pia ni diplomat tunapozungumza hivi. Akawa anatueleza kuwa hakuna uhusiano kati ya elimu na ni vitu viwili Kabisa.
ajira, ni vile vitu viwili tofauti.
Yes.
Elimu inakupatia uwezo wa kufikiria kipana zaidi na kuwa na vision zaidi, ili unapoanza biashara yako pia unaifanya kwa utofauti. Unapoanza mradi wako unaofanya kwa hata unaposikitika kwamba huna kazi, unasikitika kitofauti. Unajua, unaweza sikitika kwamba huna kazi na kumtukana mwenye angekuajiri, na unaweza kusikitika kwamba huna kazi na kumnyenyekea mwenye anaweza kuajiri. Hiyo inaletwa na elimu, lakini elimu sio certificate ya kukupatia kazi. Kwa hivyo tuondoke hapa. Katika mpango mzima wa tamasha la Mr. Miss Samba, ni kwamba tunaamini tayari ikiwa ndio awamu ya kwanza, tayari kuna mafao makubwa ambayo kwamba tumeenda kuyaona. Kwanza sisi hatukudhani tamasha kama hili litakumbatiwa sehemu ya pwani, sehemu ya Kwale ambapo kwamba watu wengi ni Waislamu. Tulidhani itapigwa vita vile ambavyo labda watu wadhani tunataka kuja kuleta watu watembee uchi, waangalie maungo na vitu kama vile. Lakini vile ambavyo tumejieleza vizuri, tunafurahi kwamba tumepata uungwaji mkono mpaka na watu ambao kwamba tulidhani huenda wakatushuku vibaya. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kwamba vijana wamejitokeza kwa wingi mno, na wale ambao kwamba labda wamepwelewa na maji wanasema jamani, mwaka ujao hataki kuachwa. Na hata tuliposema kwamba kwa wale ambao wangependa kukaa siti ya mbele, basi itabidi walipe tikiti.
Tulidhani labda watu watasema tikiti ziko ghali sana. Watu wanasema tuko tayari sisi kupata tikiti ili tuwe. Kwanza hiyo ni faida ya kwanza. Na pili ni kwamba, faida ya pili ni kwamba wale ambao kwamba wana mbinu ama wana ari ya kubadilisha jamii zao wako kwenye kambi sasa hivi kwa wiki 3 kujengwa uwezo zaidi. Wanapojengwa uwezo, wanaenda kujenga uwezo wenzao. Inaweza kuwa kuna kijana yuko maskani hana hope, amekata tamaa. Inaweza kuwa kuna mama mahali anamkazia mtoto wake kufanya mambo fulani ya kitalanta. Hawa watu 20 wakitoka wakienda kule nyanjani, tayari watachangia kufungua space ya ubunifu ama kufikiria kwamba kumbe kuna nafasi nyingi nyingi za kuweza kujisaidia kwa vijana. Chengine ambacho ni cha msingi zaidi kulingana na zile ahadi ambazo tumepata kutoka kwa SIMBI Africa Collection. Kwanza, washindi wanapata kompyuta. Nilizichukua hapa hapa. Tuna kompyuta mbili tayari ya mshindi msichana, mshindi mvulana. Watapata kompyuta, kumaanisha kama wanataka kuandika proposal, wanataka kuandika project design, wanataka kuandika ripoti, tayari kompyuta wako nazo. Wako mbele, hawako mbele?
Wako mbele.
Wako mbele, si pale ambapo kwamba tuliwapata. Chingine ni kwamba wenye watashinda, Mungu akipenda, watasafiri kwenda Dubai kama mabalozi. Unaposafiri mpaka kwenda Dubai, tayari umeenda kama balozi ili kuweza kuunganisha dunia kwenye fursa. Tayari wewe ni mtu tofauti. Umeondoka nyumbani kama mtu wa hivi hivi, umekuja umekuwa Mr. Samba ama Miss Samba. Sasa umekuwa ni balozi wa Samba na ni balozi wa Kenya unapokwenda Dubai. Tayari hilo ni jambo ambalo linaenda kufungua fursa kubwa ama nyingi kwa wale ambao wanahusika. Chingine katika ahadi ambazo tumezipata ni kwamba kutajengwa kituo cha kutengeza sodo. Alright? Kituo kinahitaji watu. Kwa hivyo tunaangalia labda kwa uchache nafasi za kazi 15 zitapatikana mpaka 20 kwenye hicho kituo. Kwa wenye wako kwa operations, wenye labda wako kwa marketing, mpaka labda watu wenye wako nyanjani. Hizo ni nafasi za kazi ambazo zimetengezwa na kituo kimoja kupitia kwa Mr. Miss Samba. Hizo ni ajira labda 20. Kwa kijana tumepata ahadi ya kutengenezwa kituo cha vipuri ambacho kitakuwa kinaunganisha vipuri kutengeneza vyombo vya kompyuta kutoka attachment. Hiyo nayo pia yule kijana mwenye ni Mr. Samba akiwa anasimamia kituo kama kile, ametengeza ajira labda watu 10, watu 15 mpaka watu 20. Kwa hivyo tunaangalia kwamba kutoka kwa tamasha la Mr. Miss Samba huenda tukapata ajira zisizopungua 40 kwenye mwaka mmoja. Si jambo dogo. Si jambo dogo. Si jambo dogo.
Nataka tuweze kushikilia hapo, kisha tukirudi tutakuwa tunaliangalia kwa mapana, tuangalie pia attachment, kwa sababu pia mimi nimehusika katika matumizi ya vifaa vya attachment. Kwa hiyo tutakuwa tunarudi tuweze kulizungumzia hilo swali, na pia tutaangalia mbali na wana mitindo kuwa pale, shughuli ya ulimbwende na mambo mengine mengi, tutaangalia je, wafanya biashara wadogo wadogo, vijana watakuwa wananufaika vipi? Tushikilie hapo. Mpenzi mtazamaji, wacha tuzame tupate tama la maji kisha turejee, lakini kukumbushe kuwa huenda ikawa wakati tunapata tama la maji unataka kutembea uende SIMBI Africa. Iko Ukunda Gate Mall katika mjengo mmoja ambao kuna Naivas ndani, lakini unapanda ghorofa ya kwanza mkabala mwa duka la Safaricom. Acha tuzame kisha turejee.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.
Naam, so dakta, mpenzi mtazamaji, tumerudi katika awamu ya pili ya kipindi cha Talanta na Sanaa episode 5. Haya, hii ni season 2 ya kipindi cha Talanta na Sanaa, na hapa leo tumerudi katika awamu ya pili, na unaona pia kuna mabadiliko kadhaa ambayo yameweza kufanyika hapa, na ni rasmi tu tunajaribu kukuonyesha vitu ambavyo vinatagusana ama vinahusiana pakubwa zaidi na shughuli ya Mr and Mrs Samba. Tuko SIMBI Africa, na kama unajionea hili ni vazi, mbali na kuwa ni marembesho fulani, pia ni vazi la mtoto, vazi la binti mdogo ambalo limeweza kutengenezwa kwa hisani ya SIMBI Africa, na ni vazi ambalo ukifika hapa unaweza kujionea na ukafurahi, kwa sababu ni kipindi ambacho tunasema tupendeze kwa mavazi yenye asili ya Kiafrika.
Hapa pia tuko na begi ambalo pia ni la asili ya Kiafrika, limetengenezwa SIMBI Africa. Unaweza kufika ukaona bei ambayo inaweza kumudu. Na by the way, pengine nikujuze kwa sasa hivi ni mwezi ambao kuna shughuli nyingi zinafanyika za kitamasha, na SIMBI AFRICA wako na kitu ambacho kwa lugha ya Kimombo tunakiita discount. Kwa hiyo ukifika hapa utakuwa una enjoy discount tofauti tofauti ya bidhaa ambazo zipo. Mbali na hivyo, tuko na ile attachment ambayo Bwana Mwachausi alikuwa akizungumzia, kwa sababu hapa pia tunaweza kuitumia. Mimi naweza kusema ni moja kati ya watu ambao tumeweza kutumia bidhaa za Attachment, na ni bidhaa ambazo zina mvuto mkubwa zaidi. Wale tukiwa shule kwa tunaambiwa ni user friendly. Yeah, unapoitumia inaweza kusaidia. Kwa hiyo naamini kuwa Mr. and Mrs. Samba wamewekwa katika nafasi nzuri.
Naam.
Yes. Tumezama na tukasema wakati tunarudi utakuwa unagusia pakubwa. Nataka tuanzie kwa wadhamini, kwa kuwataja wadhamini ambao wapo, alafu nataka tuweze kuingia kwa vijana, kwa sababu naona Mr. and Mrs. Samba inazungumzia vijana kwa sana. Haimaanishi wengine hawajakaribishwa, lakini vijana tunasema ni viongozi wa kesho, lakini sasa hivi vijana wenyewe wanasema kesho imefika. Yes, vijana ambao hawatashiriki, natambua kuwa kuna wale ambao watakuwa wananufaika kwa njia nyingine.
Ambao hawatoshiriki kwa ulimbwende.
Kwa ulimbwende watakuwa wanashiriki kupitia njia nyingine ambayo ningependa utujuze ni ipi hasa.
Kwanza ningependa kushukuru wadhamini, kwanza ikiwa SIMBI AFRICA Collection ambaye kwamba wamedhamini zawadi kede kede kwa wale ambao ni washindi, ikiwemo wametuwezesha pia kutuunganisha na Touchmate kompyuta kwamba washindi watapata hizo, alafu pia wameahidi kuwavisha wale walimbwende vile vile pia na kuahidi safari ya kwenda Dubai kwa wale ambao kwamba ni washindi wawili.
Yes. Naam. Yes. Naam. Yes. Naam. Naam.
Kwa hivyo niseme asante sana kwa SIMBI AFRICA.
Yes.
Nadhani imetushika mkono pakubwa sana.
Naam.
Vile vile tupeane shukrani zetu kwa Avion Schools.
Yes.
Avion Schools ni shule mpya ambayo kwamba ilianza mwaka huu, ilimalizwa mwaka jana, ilianza mwaka huu.
Yes.
Ni shule ya kipekee, yani ni shule mandhari yake ukiingia utasema labda si shule ambayo iko Kwale.
Ni kweli. Yes.
Ni shule ambayo inafaa labda kwa Marekani, Dubai, wapi wapi.
Yes.
Ukiangalia ni junior secondary school, ina uwanja mkubwa, iko na teknolojia kubwa, madarasa, kila mtu ana darasa lake, kila mtu ana kiti chake na meza yake na kabati lake, wanatumia mpaka kompyuta katika kufunza.
Yes. Yes.
Vile vile bweni zao ni mzuri, na vile vile wako na kompyuta lab ambayo iko na zaidi ya kompyuta 60 nadhani ambazo ziko.
Ni kweli.
Kwa hivyo niseme ni shule ambayo kwamba imebobea kuchukua teknolojia katika kuweka mafunzo yao. Kwa hivyo tuseme tena asante sana kwa Avion Junior Secondary School, manake pale ndio tutakuwa tunafanya tamasha zima la Kilimbwende la Mr.
Yes.
Miss Samba.
Naam.
Vile vile nipende kushukuru Kombani Homes ambao wamekubali kuja na sisi na pia kuweza kutupiga jeki.
Yes. Yes.
Pia tuweze kuwashukuru Kwale Youth Assembly ambao wanaenda kutusaidia kuleta majaji, kushughulikia certificates na pia vile vile kupeana zawadi ya wale washindi wa pili na watatu kwa wanaume na wanawake wakiwa watu wanne, kuwapeleka holiday, likizo ya siku moja kwenda kujivinjari.
Yes. Naam. Yes.
Vile vile pia tushukuru ushirikiano wa Gumzo CBO ambao ni watengezaji filamu ambao wanaangalia kumjenga uwezo kijana kwa kupitia kwa sanaa ili kwamba aweze kuebuka na awe mshindi.
Yes. Naam.
Kwa hivyo tunawashukuru Gumzo CBO kwa kuja na sisi. Alafu kuna wale wengi wengineo ambao wako pale nje wanagonga mlango kuja kuwa kama wawekezaji.
Yes.
Basi tunawakaribisha sana, tunawashukuru kabla hata hawajafika.
Yes.
Unasema vijana watafaidika namna gani? Kuna vijana 20 ambao kwamba watakuwa katika hiyo msururu wa kushindana ambao watakuwa wamefaidika kwa mafunzo na pia katika msururu wa kushindana na kupata zawadi.
Naam. Yes.
Kuna wale vijana wengine, nafasi iko ya vijana zaidi ya 400, labda 500 ambao watakuwa wako katika audience.
Yes.
Wanafaidika vipi? Kwanza watafaidika kwa exhibitions, youth, maonyesho ya kibiashara ambao vijana wenzao ambao kama wanafanya biashara na zikashika vizuri watakuwa wanafanya maonyesho.
Maonyesho ya kibiashara. Naam. Yes.
Vile vile watapata wanabiashara wengine hata wasiokuwa vijana, lakini ambao wanaweza kuonesha mbinu ya kujengeka watakuwa pale.
Ni kweli.
Kuna skills, labda kuna vijana ambao kwamba wako na ubunifu ambao unawasaidia katika maisha yao, watakuwa pale pia, watakuwa wanafanya maonyesho.
Yes.
Vile vile katika msururu mzima nusu siku Ya hii siku ya tamasha itakuwa ni siku ya kuhamasishana na kupeana fursa. Kutakuwa na mashairi, kutakuwa na nyimbo, kutakuwa na michezo ya kuigiza ya kuhamasishana ni vipi tuweze kuishi kama jamii, kama vijana. Vile vile kutakuwa na panel discussion, yani mdahalo na wataalam, labda wataalam katika peace building, wataalam katika SRHR, wataalam katika climate justice, wataalam katika masuala ya biashara. Vijana waulize, je, tunaweza kuebuka vipi kibiashara, na waweze kujibiwa. Kwa hivyo ile jambo lingine ambalo vijana watakuwa wanafaidika. Chengine kutakuwa na key guest speakers, idols, icons, mentors watakuwa wako pale, ambao pia watakuwa wanafundisha vijana mbinu kadha wa kadha ambazo wao wanaweza kuzitumia ili kwamba kukidhi mahitaji yao ya kimaisha. Usisahau kutakuwa na chakula. Kina mama wetu wajane kutoka Tuwajali Wajane, kawaida kwenye tamasha zetu wanakuja vibibi, matobosha, mahanjumati, pweza nazi na nini.
Hilo swala la chakula kwanza lilikuwa swali niliulizwa na mtu lakini sitamtaja. Yes, alikuwa ameniuliza zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu, kila siku ananiuliza kuna chakula huko.
Chakula kiko tele, vibibi, vitobosha, pweza nazi, papa nazi, bada, uji wa kila aina utakuwa uko pale kwa ada kidogo tu. Alafu chengine kwamba watu watatumbuizwa. Kutakuwa na niseme wanamuziki wetu.
Wanamuziki.
Tunapania kuwa labda na Kelechi, Echo 254 na dada mwingine ambaye yuko hapa Adiani, mwimbaji atakuwa pale. Takuja na Babushka kutoka Nairobi ambaye kwamba yeye ni
Hype man.
mshereheshaji, hype man ambaye pia atakuwa hapa.
Mshereheshaji haya.
Kwa hivyo tuseme yani ni gumzo la siku, ni gumzo la mwezi, labda litakuwa gumzo la mwaka. Naam.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, basi kama unavyosikia shughuli ya Mr and Mrs Samba sio shughuli ndogo, ni shughuli ambayo inahitaji ujiandae vizuri, na uhakika wakati unajiandaa vizuri kupendeza. Kuna wakati mwana mvunja mbavu Eric Omondi alikuwa anasema saa zingine kuvaa inaongeza confidence, yani inaongeza kujiamini fulani. Yeah. So ndiposa Simbi Africa pia ipo. Unapojiandaa katika shughuli hiyo, basi una jukumu la kuhakikisha kuwa unapita pita Simbi Africa.
Nikuzuie tu hapo.
Naam.
Tutakuwa na red carpet. Kwanza Simbi Africa Collection itakuwa na hema lenye litakuwa linaonyesha mitindo mbalimbali on red carpet. Kwa hivyo kama unataka bidhaa za Simbi, ukikosa kuja hapa Gate Mall Naivas, basi hiyo siku kutakuwa na red carpet ya Simbi. Unakwenda pale unaangalia vitu, unavijaribu na unatoka navyo. Vile vile kutakuwa na red carpet ya wale ambao kwamba unajiamini umevaa vizuri, uko na red carpet, unaenda kuchukua picha pale na watu tajika. Kwa hivyo jiandae vizuri, kama kwanza hata kama una nguo sandukuni zisamehe, tafuta nguo, njoo Simbi ununue nguo ili ujiamini zaidi uje kwa red carpet.
ili ujiamini, Shughuli kuu ni kujiamini.
Shughuli kuu ni kujiamini.
Okay, sasa hivi nataka pia tuweze kuingia katika swala zima la tunapozungumzia shughuli hiyo. Kwa sasa hivi tunazungumzia chini ya siku hazijazidi 18, 15.
Tuseme 15 hivi.
Si kwamba 15 tuweze kufika kwa sababu tarehe ni 21 mwezi wa 12 mwaka Yaani siku chache zijazo.
12 mwezi huu.
Yes. Nataka uweze kutupatia ratiba kwa haraka haraka ya siku, tupatie taswira ya siku tatu, tukizungumzia tarehe 19, tarehe 20, tarehe 21.
Na tarehe 21. Siku tatu.
Yes.
Tarehe 19 itakuwa ni katika zile kuchachawiza rehearsals, kwamba wanamitindo wetu wamebobea kiasi gani na picha zao na kutembea kwao na mavazi yao.
Naam. Yes. Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni siku ya tarehe 19 na mapicha mingi, ma social media bla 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 hapo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo marketing sana. Tarehe 20 watakuwa wako Avion tayari.
Naam.
Wanafanya rehearsal pale Avion, wanazoea mazingira.
Wanazoea mazingira. Naam.
Vile vile tarehe 20 tutakuwa na pre-event ambalo itakuwa pale Congo Beach baada ya swala tu Juma saa 8 mpaka saa 10 tutakuwa na ngoma pale Congo Beach, tutakuwa na pweza na vibibi na nini na nini, watu watakula.
Yes. Naam. Yes. Yes.
Vile vile kutakuwa na bosi wangu Babushka atakuwa uko pale pia, Hype Man kuonesha mbwembwe zake.
Yes. Yes.
Tutakuwa na michezo ya mashindano hapa na pale, vibofu, kukuna nazi, kupepeta, unaona, yani itakuwa ni shangwe na hoihoi ya shamra shamra za vijana za kuja kuikaribisha siku kubwa ambayo itakuwa ni Jumamosi.
Naam. Shamra shamra itakuwa zimejaa. Naam.
Jumamosi kuanzia saa 2 itakuwa ni shangwe. Hapo itakuwa ni presentations, my exhibitions, key speeches, mentorship, kucheka sana. Alafu mpaka saa 6 saa 7 watu wanakula. Ukishamaliza kula tu saa 8 tarehe 21 tunaanza kuwasilisha wale walimbwende wetu na shughuli ya kumtafuta Mr.
Naam.
Miss Samba inaanza kunoga mpaka saa 12 wanaanza kupata zawadi.
Ni kweli.
Naam.
Na pengine ni kipi kikubwa kitakuwa kinazingatiwa katika kumchagua Mr. and Miss Samba?
Labda ni kabla kusema ni kipi kikubwa kitakuwa kinazingatiwa, kwanza niseme the face of the pageant, yani wale ambao kwamba ni sura ya Mr. Miss Samba ni mwanamke bomba Mwanahamisi Hamadi kutoka Citizen TV. Yeye ndio atakuwa ni sura ya Mr. Miss Samba wa kike, na tutakuwa naye tarehe 12 na hawa contestants tukifanya mambo kwenye jamii. Nitawaeleza labda itakuwa ni wapi, lakini Mwanahamisi Hamadi atakuwa na wale contestants kwa pia kuwabadilisha taswira na kuwapatia matumaini. Mwanamume face of Mr. Miss Samba ni Daudi Anguka, mtengezaji filamu tajika, Jembe kutoka hapa Pwani.
Naam. Jembe. Naam.
Yeye ndio atakuwa anahusika kama sura ya Mr. Miss Samba kwa wanaume. Vile vile chief guest ama yule mwenye ndio mgeni mashuhuri atakuwa none other than Mr. Mahmud Nur ambaye kwamba anaitwa Mentor 001 kutoka Swahili Pot Hub Foundation. Ukiangalia Swahili Pot Hub Foundation ni kitivo cha masuala ya kujenga uwezo vijana. Na yeye ana mtandao mkubwa sana wa mashirika na washikadau ambao kwamba wanasaidia vijana. Kwa hivyo yeye ndo atakuwa chief guest wetu. Pia tuseme atatuletea nini katika kufungua fursa za vijana. Tukiangalia ni kitu gani ambacho kinaangaliwa zaidi katika hii Mr. Miss Samba, mbali na zingine nyingi ambazo zimetendeka, na watu mara nyingi wanaangalia urembo na mitindo peke yake. Sisi tunaangalia urembo na mitindo kama asilimia 40 ama 50 peke yake. Lakini asilimia zimebaki hizo itakuwa tunaangalia ubunifu na uwezo wa muhusika katika kuleta jamii pamoja na kutatua changamoto ambazo zinakumba jamii.
Wa muhusika.
Kwa hivyo tuna uzito zaidi katika kuangalia, je, kijana ana uwezo gani wa kushawishi kupungua mimba za mapema ama mimba za utotoni Kwale. Je, ana ushawishi gani katika kuleta vijana waache utovu wa nidhamu na kuleta amani? Je, ana ushawishi gani wa kuhakikisha kwamba anadhibiti masuala ya mabadiliko ya tabia nchi? Tuwekeza zaidi pale.
Naam. Naona mwelekezi anajaribu kuniambia kuwa mle unatupatia kisogo. Lakini nataka tuweze kumega dakika kama 3 zilizosalia kuweza kuangalia tunagusia masuala kadhaa yenye uzito kabisa. Tunapojizungumzia swala hili, nataka niweze kuangalia mapokezi ya swala hili kwa ushirikiano wa kiserikali, nazungumzia kaunti ya Kwale, viongozi, kwa sababu ni swala ambalo ni kubwa, ni swala ambalo lina uzito, ni swala ambalo lina mvuto tukiangalia masuala mengi zaidi. Nataka tuweze kuangalia, je, ushirikiano wa viongozi mbalimbali katika shughuli hii iko vipi na wanasema nini kuhusu hii shughuli?
Kwanza niseme shukran sana. Niseme shukran sana kwa serikali zote. Serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. Niseme kabla hata tuanze kulichachadua jambo hili, tulikaa na mwakilishi wa county commissioner pale Kwale, mama yetu DCC Bi Lucy Ndemo, na akalifagilia sana, akasema ni jambo zuri. Kwa hivyo tayari tuna uungwaji mkono. Nikija hapa alikuwa nimetoka Huduma Center, ambapo Huduma Center pia wataleta huduma zao hiyo siku, kumaanisha wametuunga mkono. Hiyo ni asasi za serikali.
Wamelikumbatia hilo swala.
Tukiangalia anaitwaje, director wa youth, Bwana Kent Simiyu, amesema shangwe sana, mimi pia nitakuja. Ni katika watu ambao kwamba watakuja kuzungumza na wale contestants, kuwapatia moyo na kuwaonyesha fursa ambazo zipo. Kwa hivyo tukiangalia serikali ya kitaifa, nashukuru sana, tumepata uungwaji mkono mkubwa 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 mkubwa. Tukija katika serikali ya kaunti ya Kwale, tuko naye aliyekuwa Miss Tourism Kwale, Bi Fatuma Nchirenje.
Yeye ni social worker katika serikali ya Kwale. Amekuwa na sisi katika kuhanikiza swala hili la Mr & Miss Samba, na yeye ni katika wale ambao wanafundisha contestants. Vile vile wiki ijayo inshallah tutakuwa na ziara kwa waziri wa vijana na michezo, Bi Francisca Kilonzo. Atakuwa mwenyeji wetu pale Kwale. Contestants wote watakwenda kwake ili kwenda kuzungumza na kuangalia fursa ambazo kwamba ziko ambazo waziri anaweza kupeana. Kwa hivyo tukisema hivyo ni kwamba tunashukuru sana uungwaji mkono wa serikali zote, na pia niseme wadau wengine, marafiki, mashirika mengine yanakuja kimya, wanakuja na sisi, Chefa wanakuja na sisi, of course Kombani Homes wamekubali kuja na sisi, Avion School wamekubali kutupatia venue bila hata malipo. Ushaona, Best Titanium wanapania kuja na sisi. Kwa hivyo ni kusema tu tunashukuru sana, yani tumeungwa mkono vya kutosha.
Ni kweli.
Kazi yetu ni kuhakikisha tumedeliver.
Ni kweli.
Naam.
Ni kweli, ni kweli. Muda unatuambia mambo ni mengi na masaa ndio machache.
Naam.
Nataka uweze kutupatia ujumbe wako, sio wa mwisho, ujumbe wako kwa shabiki. Alafu kwa sababu mwisho labda itakuwa baada ya kutoka Dubai.
Naam. Unapenda tamasha? Basi hili ni kubwa. Jiandae, njoo uweze kuwa nasi, uweze kujionea mwanzo wa safari ndefu ambayo itakuwa ni safari ya Mr & Miss Samba. Na safari hii kama si mwaka huu, miaka inayokuja ndio itajenga kile kizazi cha viongozi katika masuala ya community programming. Kwa hivyo ni kile kizazi cha viongozi katika masuala ya community programming. Kwa hivyo nikukaribishe ili uwe katika wale pioneer observers wa lile jambo ambalo tunaenda kulifanya inshallah la kubadilisha taswira ya maendeleo ya Kwale kwa vijana. Asante sana.
Okay, shukran sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, basi kama ulivyoweza kusikia mdahalo, tumekuwa naye Bwana Mwachausa ambaye tumezidi kusemezana mengi zaidi yanayofungamana na Mr and Mrs Samba. Kipindi ni Talanta na Sanaa, tumekujia kwa njia mubashara zaidi kutoka SIMBI Africa. Mazingira yanajieleza, kwa hiyo ukifika utaweza kujionea mengi zaidi. Kufikia hapo, sina budi ila kutia kitone, niseme shukran kwa kila mmoja aliyefanikisha kipindi hiki. Tukutane sana wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.